Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono.
Sasa mimi nikale wapi?
Wewe ni wa ajabu. Wewe unaniuliza kale wapi kwani hapo uliacha matumizi? Si uende huko polisi huko watu wanagawa vyakula bure vya msaada. Nenda kale huko. Nikupikie chakula nikuwekee ume kwa mwanangu. Unaniambia nikale wapi? Kale kwa mume wako.
Wewe unasema?
Hebu niache bwana wewe. Hebu niache bwana.
Twende. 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 Twende.
Halo. Sasa mbona mimi nimefika hapa muda alafu sikuoni, umechelewa vipi? Ah. Ah, poa. Safi. Fresh uko poa? Tena mbili.
Poa, mzima.
Safi kabisa, wazima nyumbani.
Safi, sijui wewe.
Sasa mbona umeniweka sana, nimekaa hapa. Tujui kwamba huko mtoni kuna vimbu vya mchana vinang'ata.
Nimechelewa, nilikuwa naoga.
Ah. Basi sio mbaya, nielekeze mamtu.
Nimekumisi.
Hey, mama kiuno changu. Niambie.
Safi.
Mambo mengine nasemaje?
Yako vizuri tu.
Ah, basi sawa, yani hapa nimetoka nimepambana hapa, kiuno sio kinavyoniuma.
Pole mama.
Asante. Vipi? Mbona yani tunaongea muda wote sio pole mume wangu, sio nini hivi na hivi. Nikajua utajiongeza uende ndani ukachukue chakula tuje hapa tutule afu tuendelee na maongezi mengine. We pole mume wangu, umekaa unajibweteka tu.
Ni kweli mume wangu sijapika.
Nini wewe?
We. Kweli kabisa.
Ndio nimekumisi.
Umenimisimisije yani hapo.
Kwani mtu akikwambia amekumisi wewe uelewi au?
Mimi mwenyewe pia nimekumisi vile vile, ndio maana nikaamua kuja kukaa sehemu kama hii hapa ili mradi kukusubiri.
Sasa nilikuwa naomba hivi leo basi uje ulale nyumbani.
Kuna jambo lolote au?
Ni mapenzi ndio jamani, kwani mtu akikwambia amekumisi basi unaelewa? Lakini
Ni kweli kama Ni masuala ya nani ya kimapenzi tu, tunaweza tukamalizana tu hata huko huko. Ukitoka hapo kila mtu mwepesi. Alafu hilo swala linakuwa linaishia hapo. Mambo ya kulala kwako nitalala hata siku nyingine, sababu wewe mpenzi wangu na wewe mimi ni mpenzi wako, sijali.
Polini jamani. Hivi kweli kabisa unachoongea unamaanisha?
Hujapika kwa sababu gani?
Nimeona ndani kuna unga mchache, alafu pia mboga hamna, hujaniachia pesa. Nilikuwa nakusubiri.
Eti nilikuwa nakusubiria. Hivi unajielewa kweli? Wewe mwanamke una akili timamu wewe? Wanawake wenzio masika kama hii wanahangaika huko kwenye majalala majalala, wanahangaika kuchuma vimchicha, sijui vimnavu, ili mradi wapate kukoroga koroga chakula wapate kula. Au una jirani yako ana vimboga vingi, unaenda na kabakuli kako, unaomba mboga, unakuja kusonga ugali wako unakula. Utakuja kufa kwa kukosa maarifa wewe.
Samahani mume wangu.
Samani? Kwa hiyo hiyo samani ndio itanishibisha mimi? Au hiyo samani yako itasaidia nini kwenye hili?
Hapana.
Eti mwanamke mwenye akili timamu unasubiria mme wako atoke kule aende akuletee hela ya kwenda sokoni kununua mboga. Unajielewa kweli?
Unajua ndio maana nakwambia hivyo nini? Kidogo yani mimi nimebanwa kidogo na mambo fulani kule nyumbani. Kwa hiyo mbona hayo mambo yapo, sio kwamba hayapo. Tunamalizana huku huku, then siku nyingine nitakuja kwako tu, hamna shida. Kwani wewe hujawahi kucheza michezo ya polini ile ya kibaba mama ile?
Mimi sijawahi kucheza porini jamani, porini. Hapana, kwa hilo haliwezekani kabisa. Kwa sababu sijawahi hata siku moja huko porini.
Hujapitiaga kabisa?
Sijawahi, ndio porini hivi, porini kabisa, porini kweli jamani.
Michezo ya kibaba mama kweli ya polini wewe hujapitia kweli hani, au unani challenge yani?
Ah, sijawahi porini.
Basi hamna shida, tufanye mimi ombi lako nimelikubali. Nitakuja kama ulivyotaka, kwa sababu wewe ni wangu na mimi ni wa kwako. Kwa hiyo siwezi kukupa, yani kukukazia moja kwa moja, nitakuwa nakukatisha tamaa. Nitajitahidi.
Sawa, itakuwa vizuri pia.
Sawa, sawa, tusizidi kuchukua muda sana, kwa sababu utakiwa nifike kwanza kule kijiweni kwenye kazi zangu zile unakonikutaga kule.
Ah, subiri kwanza. Kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe. Sijui utakubali.
Ndilo nzuri au baya?
Hapana, ni kizuri tu.
Haya.
Nilikuwa naomba la kusikia kwa sababu sinaona tena nywele zangu hizi. Zisha na nini.
Kweli kama zinaonekana kweli zimechoka choka.
Mbona nicheka jamani? Nataka nipendeze.
Basi sawa.
10,000.
Kwani ukipiga hesabu zako hapo haikai?
Mbona haitoshi? 10,000. Yaani bado sijanunua rasta. Rasta ni 6,000, bunda 5. Halafu msusi nahisi ni 10,000. Haitoshi.
Oh, hapa inakuwa bado kama shilingi 6,000 hivi.
16,000.
Unatarajia kwenda kusuka kesho?
Maana si unajua tena haitoshi. Ingekuwa inatosha ningeenda hata leo.
Basi usijali, kwa sababu saluni hazifunguliwi usiku usiku. Kesho tutawasiliana, mimi na wewe ni wapenzi, hakuna kitakachoharibika. Wewe shikilia kwanza huo mtambo kwanza kwa leo.
Sawa.
Sawa, sasa kwa sababu nina mambo mengi kule nyumbani, ninaona tusizidi kuchukua muda, sisi tuondoke.
Mwenye mume na mchepuko na wanashare mastori na namba napeana, akitoka unikoli. Mwenye mke hana maana, anaonekana mdoli. Watu wanakula nyama, yeye ndizi za mtoli. Uchonganishi na uongo ni kisasi cha ngono. Mapenzi ya mchongo ni kisasi cha ngono.
Vipi?
Poa, vipi?
Fresh mzima kabisa.
Mzima. Hivi Fani, toka umeondoka na siku ya tatu leo. Siku yenyewe nimepika hapa chakula changu kizuri, yani nimekaa hapa na kusubiri labda utarudi uje kula, lakini ukaondoka jumla. Ndio leo unanijia kweli? Tena siku yenyewe nimekaa nimejipinda mtoto wa watu, nimefurahia mwenyewe, nimekupikia chakula, unapigiwa simu na mwanamke mbele yangu, naongea habari za Msangeni kweli? Nimekosa nini mwanaume?
Oh, hiyo ishakuwa salamu hiyo ina maana. Kwa hiyo umeshaanza kunivaa na maneno. Yaani naingia tu unaniparamia na maneno juu juu. Kama ningekuja hapa ningekupita, nisingekupa salamu, ningelala zangu, bado ungelalamika. Sasa ni kipi yani kizuri ambacho natakiwa nifanye wewe ufurahie? Kwa sababu muda wote wewe unakuwa uko juu tu, muongeaji ni wewe tu, mdomo umekuwa mrefu kama pulizo.
Yaani mume wa mtu unaondoka tena mbele ya chakula, unapigiwa simu na mwanamke mbele yangu mimi. Mnaelekezana sehemu ya kukutana simu Msangeni, leo unaonijia hapa tena muda huu, siku ya tatu leo. Nakuuliza imekuwa tatizo?
Na unaniambia unanipenda. Mimi nina akili nzuri tu, unanipima kwa sababu sikosei nilivyokuacha sio hivyo nilivyokukuta, kwa sababu sasa hivi nimekuta umesuka mibinjuo hiyo, sijui mgonjwa kalalaje. Eh? Wewe kuna mtu kabisa ambaye unaye kabisa, inaonekana dhahiri, lakini mimi unanichekecha, unanikaanga na mafuta yangu, unanifanya kama daraja, si ndio? Na usichojua, wanawake nyinyi mnatafutwa na sisi tunatafuta. Kwa hiyo kama nilivyokutafuta wewe, siwezi nikashindwa kumtafuta mwingine.
Inanichanganya kichwa. Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono, mke na mume ni vituko. Kisasi cha ngono, mwenye mume na mchepuko na wanashare mastori na namba napeana, akitoka unikoli. Mwenye mke hana maana, anaonekana mdoli. Watu wanakula nyama, yeye ndizi za mtoli.
Uchonganishi na uongo ni kisasi cha ngono. Mapenzi ya mchongo ni kisasi cha ngono. Oh, kisasi cha ngono.